Maisha si rahisi, wengine wanajitoa kupita kiasi, lakini mwisho wake ni nini? Alikupenda kalala nje ili ule, alilala na boss ili upate promotion. Analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, na bado anasema ako na ndoto zake. Alianza na mapenzi ya kweli kabisa, kajitoa moyo hakujua itafika wapi hasa. Alibeba mizigo ambayo siyo yake, kajisahau pole pole kwa ajili yako pekee. Ulimwambia vumilia, kesho itakuwa sawa, lakini kesho ilikuja likabaki ile ile sawa. Kila siku ni sadaka, lakini hakuna shukurani, na anazidi kupotea ndani ya uhusiano gani? Alitoa kila kitu bila mipaka, akafunga macho, akaamini mpaka mwisho wa safari. Lakini penzi bila heshima umiza sana, na ndoto zake zinaanza kufifia taratibu. Alikupenda kalala nje ili ule, alilala na boss ili upate promotion. Analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, na bado anasema ako na ndoto zake. Usiku ni baridi, lakini bado anavumilia, akijifanya imara, ilhali moyo wake unaumia. Watu wanaona tu tabasamu usoni, hawajui vita anapigana ndani moyoni. Ndoto zake zilikuwa kubwa kama anga, lakini sasa zimebaki hadithi zisizo na mwanga. Anauliza nafsi yake, niko wapi sasa? Je, hii ndio njia au nilipotea bila kujua? Ndoto hazifai kufa kwa ajili ya mtu, mapenzi hayafai kukuondoa utu. Kama unajitoa mpaka unapotea, basi simama kwanza, ujitambue tena. Analala nje, analala nje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini? Alikupenda kalala nje niwe, alilala na bosi ili upate promotion. Analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, analala nje kama aerial ya TV, na bado anasema ako ndoto zake. Usizuie maisha yake.